Changizi la kanisa. Ndio utaratibu. Sasa wewe mheshimiwa, kama utasema hivi, mwingine utasema hivi, sio utaratibu. Sasa tunaanza na mchangiaji wa kwanza, Mheshimiwa Halima Mdee, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, mimi nataka nipongeze sana baba mchungaji na mchungaji kutoka Dar es Salaam na kwaya hii, kwa kweli wamefanya jambo zuri, lakini nimpongeze sana Innocent ambaye ni mlezi kwa kumleta kijana wake Oscar Nyerere pamoja na mama Ino. Kwa kweli imekuwa ni heshima kubwa. Kwa kweli nimejivunia na vijana wengi mnatakiwa mjifunze katika kuwekeza katika mambo ya Mungu kuliko kuwekeza katika vitu ambavyo sio vya msingi. Baada ya kutamka hayo, sitakuwa na mengi, naomba kuwasilisha.
Asante Mheshimiwa John Samuel Malecela, majibu.
Kwa matatizo kama haya ya kunichagua bungeni, Mheshimiwa Spika, mimi ninaona ni swala soft sana kulirekebisha. Baada ya kutamka hayo, naomba kuwasilisha.
Asante Mheshimiwa Mizengo Pinda, Waziri Mkuu mstaafu, majibu.
Lakini pengine mimi niseme, Mheshimiwa Spika, ukifanya fujo na umeambiwa usifanye hiki, ukaamua na wewe kukaidi, utapigwa tu kwa maombi. Mara maana hakuna namna nyingine. Lakini jambo la kuchangia ni jambo la msingi sana na ni jambo la muhimu sana. Baada ya kutamka hayo, sitakuwa na mengi sana ya kuzungumza. Naomba tukasie viongozi wengine walikuwa na machache.
Kauli hiyo fupi ilikwenda kwa aliyekuwa waziri mkuu mwingine wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa. Bwana Lowassa alikuwa na haya.
Safari moja nilikuwa pale Zanzibar. Rafiki zangu wa Zanzibar wana kauli moja hivi, wanasema sio mapenzi bali ni mahaba. Mama Ino pamoja na Ino mmeonyesha mahaba makubwa sana kwa kanisa hili, kwa sababu tumeona kwaya inayofanya vizuri. Ili kanisa sio kanisa dogo, ni kanisa lina neema. Asante sana. Hizi ninazonipa ni za kwangu. Mungu awabariki sana. Sikutegemea kuona watu wa Songwe mna upendo namna hii. Mungu awabariki sana. Baada ya kutamka hayo, sitakuwa na mengi. Naomba tukasie viongozi wengine walikuwa na machache.
Wakati haya yakiendelea, na huyu ni mtambulisho Jakaya Kikwete alikuwa na haya ifuatayo.
Ndugu Mheshimiwa Baba Mchungaji, Mheshimiwa viongozi wenzangu, mwana-kondoo ameshinda. Kazi kubwa kweli kweli. Nilipokuwa pale kwangu Msoga, Ino alipigia simu kaniambia, mzee, taka uende kwetu Songwe ukapajui. Kamwambia Songwe kuna nini? Alichoniambia utakwenda na waimba kwaya na mchungaji. Nikasema mimi nimekuwa mchungaji tena? Kaya najiuliza. Lakini sikujua kama kuna mambo mazuri kama haya. Maana haya ni mambo mazuri. Unapokwenda kuchangia nyumba ya Mungu, ujenzi wa nyumba ya Mungu, mambo mazuri. Uongo. Wachungaji safi. Safi. Ukiongea nao utawasikia. Kina mama na nyinyi mpo. Mimi sikujua.
Bwana acha nipokee. Maana wakati mwingine hata mshahara rais hautoshi. Kwa hiyo unapopata unapokea. Waswahili wanasema haba na haba hujaza kibaba. Basi niwapongeze na sitakuwa na mengi.
Na hii ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango alikuwa na haya.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baba mchungaji na mchungaji hapa kutoka Dar es Salaam, kazi hii ya Mungu tunayoifanya sio kazi ndogo. Mungu ametupa uzima. Tunaposhirikishwa kwenye mambo ya kuchangia kama haya, wapo baadhi ya watu wengine kwenye makanisa wanakimbia. Sasa Mungu huwezi kumkimbia. Ukimkimbia Mungu naye akisema akimkimbie wewe, hautopona. Hatuwatishi, tunawaeleza ukweli. Katika kuchangia lazima ushirikishe na watu wengine. Kwa hiyo baada ya kutamka hayo, yeyote asiyechangia, kama kuna mtumishi wa serikali hapa, nikienda Ikulu nitakwenda kumwambia mama, kwa sababu hata wewe mpaka kuwa kiongozi ni Mungu amekutunuku. Kwa hiyo Mungu usipochangia nyumba yake, kesho atakutoa. Baada ya kutamka hayo,
Na hii ni sauti ya Dr. John Pombe Magufuli alikuwa na haya, tumsikie.
lakini mimi niliona katika haya lazima niseme ukweli. Nikiwa namalizia, nataka niwaeleze wachungaji wangu. Wachungaji, mnafanya kazi nzuri mno, na siku zote ukiwa unafanya kazi nzuri ni lazima utapigwa vita, kwa sababu shetani anawatumia watu ili ikiwezekana wachungaji mpigwe vita. Lakini shetani huyo huyo huwa anashindwa katika jina la Yesu, kwa sababu katika mtu ambaye haogopi shetani ni mtumishi wa Mungu. Ukiwa unakaa tu na hofu, wewe huna Mungu. Na nataka niwaeleze hapa, kuna watumishi wa serikali, msipochangia hili kanisa lisipoisha, nawaeleza ukweli. Asante mama hilo, Mungu akubariki. Najua ulioleta hili ya kwako bado ya mumeo. Kwa hiyo niliona nieleze haya. Nyumba ya Mungu ni lazima aishe. Naeleza ukweli kabisa. Lakini pia nataka nitume salamu zangu, na sitochoka kutuma kwa sababu najua ni lazima, ninajua ni mtu ambaye atachangia tu, anapenda hizi kazi za Mungu ziendelee na anapenda kuungana na watumishi wa Mungu wenzake. Natuma salamu Arusha pale Kisongo kwa Dr. Jodevi, atushike mkono sisi, kanisa hili liishe, kwa sababu watumishi wa Mungu mnafanya kazi nzuri na Mungu ndio maana anawasimamia. Ndio maana hata Dr. Jodevi alipokwenda kusapoti milioni 300 kwenye lile soko, wakatokea watu wengine wakampiga piga vita, wakampiga piga vita. Hawa ndio tunasema ni wale watu ambao wanafanya kazi ya kumtumikia shetani. Haiwezekani mtu amekwenda kuchangia maendeleo kwa ajili ya wananchi wa hali ya chini, unakwenda kumpiga vita. Nyinyi watumishi wa Mungu mnafanya kazi kubwa sana, Mungu awabariki. Jamani, wachungaji hoye! Jamani, baada ya kutamka hayo, naomba niseme Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Nataka mniambie wangapi watachangia hapa? Wangapi watachangia? Wangapi watachangia? Nimeambiwa watachangia. Haya bwana. Mchungaji, mimi nikushukuru. Nikushukuru Mwenyezi Mungu.
Mungu akubariki sana, uendelee na moyo huo huo. Na nataka nikuhakikishie mchungaji, nataka nikuhakikishie, ninaamini pale Kisongo ni lazima utapokea tu ujumbe kwa uwezo wa Mungu. Nataka niseme lazima kwa uwezo wa Mungu tunayemtumikia, ninajua Dr. Jodevi anaangalia saa hizi, atachangia, tutapata ujumbe, kama sio leo, kesho, kesho kutwa, lakini najua anapenda watumishi wa Mungu wenzake wanaofanya kazi ya Mungu kama nini, na sio vibaya mtu akichangia. Nasema Mungu, ndugu zangu, Yesu hoye! Yesu safi! Nilikuja kufanya kazi, sikuja kupendwa. Kwa hiyo hata wakimchukia baadhi ya watu wanaochukia kuona mimi nahamasisha kazi ya Mungu, waache wanichukie. Akinipenda mke wangu Janet inatosha.
Katika nchi yetu ya Tanzania. Manake watu walikuwa wanakutana wakati ule wanatangaza jambo la ukabila, wakasema kama ukabila, ukabila. Tuambia hivi. Leo tuko hapa, nimekuja hapa katika, huu ni mkoa wa Songwe, lakini wilaya ya Songwe hapa Mkwajuni, katika changizi la kanisa letu hili jipya, nyumba ya kumwabudia Mungu. Lakini la kwanza naomba nimpongeze baba mchungaji hapa kwa mapokezi yake. Wakati ananipigia simu nilikuwa pale Butiama, nikamwambia sijui baba atakuja huko, nimwambia hivyo. Nikamwambia hivyo. Kwa hiyo nikupongeze sana baba mchungaji kwa kazi kubwa unayoifanya. Lakini nimpongeze na mchungaji hapa kutoka pale Kinyerezi, Dar es Salaam. Lakini washukuru kwa wale wote waliochangia, maana tumezoea kuona wapo baadhi ya watu ambao hawana hofu ya Mungu, wao ni kuchangia vitu ambavyo havina tija katika nchi yetu ya Tanzania. Wao wanachangia vitu ambavyo si vizuri hata kidogo, lakini ukimwambia jambo la kanisa, wapo wengine ukiwapigia simu anakwambia nipo kwenye kikao. Sasa hawa wenye hofu ya Mungu wanajitoa kwa sababu ya kuchangia nyumba ya Mungu. Hawachangi kwa sababu ya kutaka kuonekana, bali wanachanga kwa sababu ya kutengeneza kesho yao. Nataka Watanzania wajue na dunia ijue hivyo. Kujitoa mbele za Mungu ni jambo la msingi sana. Tumeona hata wengine, mimi nitatoa mfano mdogo tu, na mtu anapofanya jambo zuri, mchungaji, si vibaya kumtolea mfano, si vibaya kumtolea mfano. Pale mkoani Arusha, kwa sababu watumishi wa Mungu wote ni kitu kimoja. Pale mkoani Arusha kuna soko liliungua, lilikuwa linaitwa soko la Samunge. Sasa watu wale wa pale wakawa wanajiuliza, soko hili limetumia gharama ya fedha nyingi sana, tutafanyaje tuweze wakawa wanasema, wanaomba sasa, tunaomba serikali tusaidie, na tunajua serikali ya Mama Samia ni serikali sikivu sana, nataka watambue. Akatokea mtumishi wa Mungu mmoja yuko pale Kisongo, anaitwa Dr. Jodevi. Alikwenda pale kwa uzalendo tu akatoa milioni 100 kuchangia lile soko lililoungua la Samunge, na nashukuru Mheshimiwa Rais alitambua uwepo wake, akamwalika Ikulu ndogo Arusha kupata naye chakula. Ni mtumishi wa Mungu, ni mtumishi wa Mungu, alialikwa pale kwa ajili ya kuweza kupata naye chakula.
Kwa sababu shetani anawatumia watu ili ikiwezekana wachungaji mpigwe vita, lakini shetani huyo huyo huwa anashindwa katika jina la Yesu.
Kwa hiyo mimi nashukuru kuona kwamba watumishi wa Mungu nyinyi mna moyo mzuri sana. Naomba tuwapigie makofi mengi. Na hata mimi mwenyewe niliwahi kutembelea, kwenda kutembelea pale kama mlivyokuja kutembelea hapa.
Kwenye hili kanisa. Nilipofika akasema, na wewe na mimi naibariki kazi yako, Mungu akubariki sana, nitakusapoti milioni 3. Akanisapoti. Sasa mimi kama mzee wake, na kama ataiona clip hii Dr. Geordavie nabii mkuu, na kuomba mimi kama mzee wako, niko huku Songwe katika changizi la kanisa Moravian, nimealikwa hapa. Na kuomba kwa sababu wewe pia ni mtu ambaye unapenda kugusa huduma za watumishi wa Mungu wenzako, ninakuomba tuna ujenzi hapa wa kanisa tuna ujenzi wa kanisa changizi, na mimi naomba kwa sababu wewe ni mtumishi wa Mungu, Dr. Geordavie nabii mkuu, naomba Mungu atakapokugusa, naamini na wewe utachangia kuhakikisha kwamba kazi ya Mungu inasonga mbele. Mimi ninaamini atachangia. Naomba tumpigie makofi ili mwenyewe. Naomba tumpigie makofi kwa sababu ninaamini akiona clip hii, na yeye kwa sababu Dr. Geordavie anapenda kuchangia mambo za huduma ya Mungu, ujenzi wa kanisa na mambo ya aina mbalimbali. Kwa hiyo ninamuomba na sisi tunamuomba, najua akiona hii atachangia tu, kwa sababu yeye ni mtu ambaye hana ubaguzi wa udini, kabila. Kwa hiyo atachangia na anapenda watumishi wa Mungu kama wale ambao mnawaona.